Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Kwa majina anaitwa Joseph Msele, ni mwandaji mwenza wa Swahili Marathon ambayo tunategemea itafanyika tarehe 1 mwezi wa 7 Arusha, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuelekea siku ya Kiswahili duniani. Na kama tunavyofahamu, katika bara zima la Afrika, Kiswahili ndiyo lugha pekee iliyopata nafasi ya kuidhinishwa na kuwa na siku maalum ya kuidhinishwa kidunia. Hatuna lugha nyingine ndani ya Afrika. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu ya kuisherehesha na kuifanya kama ni siku muhimu dunia waitambue.
Ni msimu ngapi? Ndo wa kwanza usha kufanyika?
Sasa ndio tunaanza. Na UNESCO walitoa idhini ya kuwa na maadhimisho haya mwaka jana. Kwa hiyo siku ya Kiswahili Tanzania, siku ya Kiswahili Afrika, siku ya Kiswahili duniani imeidhinishwa rasmi na kuanza kufanyika mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa pili. Na katika kuelekea sasa maadhimisho hayo ya mwaka wa pili, mambo ambayo yanaonekana kuwa mapya au ubunifu unaotokea ni huu wa kutumia mchezo wa marathoni kama sehemu ya kukuza lugha ya Kiswahili.
Okay, sawa. Tuna mikoa mingi Tanzania. Kwa nini mmetazamia Arusha?
Aha, sasa labda pia ni waeleze Watanzania na dunia waelewe kwamba kwa nini tumekuwa na Swahili Marathon. Swahili Marathon ina malengo makubwa mawili ukiacha haya mengine ya kawaida. Lengo la kwanza ni kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Tunafahamu lugha ni bidhaa, lugha ni biashara na lugha ni uchumi. Sasa tunatumia mchezo wa marathoni kuikuza lugha yetu ya Kiswahili ili basi iweze kutusaidia kukuza uchumi wa nchi na Afrika na watu mmoja mmoja. Lakini sehemu ya pili ni kuendeleza shughuli za Royal Tour alizozianzisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, ya kuitangaza Tanzania ndani na nje ya nchi. Sasa utaona katika kipindi hiki tunapokwenda kuwa na Swahili Marathon, kwanza tunaibrandi lugha, tunaiambia dunia sehemu ambapo Swahili imezaliwa, lakini pili, tunawaleta wageni kutoka mataifa mbalimbali. Tunawahamasisha wageni wawe na sababu ya msingi ya kuja kutembelea vivutio vya utalii pamoja na kukimbia kwenye marathoni hii. Kwa hiyo tunategemea sasa tunaifanya Arusha kama sehemu ya kimkakati, kwa maana ya kwamba katika mikoa yote, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kimkakati kwenye upande wa utalii, kwa maana ya mgeni anapokuwa pale ni rahisi kwenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko ndani ya Tanzania. Lakini pia infrastructure zipo vizuri kwa maana ya malazi na miundombinu mingine ya kusaidia kwenda kwenye vivutio vingine vya utalii ikiwemo Zanzibar.
Okay. Nataka kujua Arusha. Yaani sijajua kama umenijibu, na kama umenijibu naomba kidogo tena unielezee yani kwa nini mmetazamia zaidi mkoa wa Arusha, alafu pia marathon itakuwaje, kwa sababu kila marathon kuna kuwaga na principles zake kwamba hii inakuwa watu wanakimbia kilomita kadhaa, kutakuwa na medali zinagawiwa kwa shiriki na vitu kama hivyo.
Sawa, labda nirudie kwa msisitizo kwamba Arusha ni moja kati ya miji tulionayo ambayo ipo karibu na vivutio vingi vya utalii, lakini miundombinu yake inaruhusu watalii kwenda kwenye maeneo mengine ya utalii Tanzania.
Okay.
Kwa maana ya tuna hoteli nzuri zenye uwezo wa kuwapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani. Tuna mbuga za wanyama ambazo zipo karibu, miundombinu ya barabara Ya kutoka Arusha kwenda kwenye hizo vyanzo vya utalii ni vizuri. Lakini tuna viwanja vya ndege pale Arusha viko viwili karibu. Kwa hiyo mtu anatua pale Kia, anakuja anakimbia kwenye marathon, anaingia Kia, anashuka Zanzibar, anakwenda kupata upepo mwanana tulivu kutoka.
Sawa. Marathon sasa itakuwa kwaje? Saa ngapi watu wanaweza kukimbia?
Sasa marathon yetu tumeiweka kwamba tutakuwa na kilomita 21, tutakuwa na kilomita 10, tutakuwa na kilomita 5 ambazo kilomita 5 zimegawanyika mara mbili, na tutakuwa na kilomita 2.5 na kilomita 10. Washabiki wa Simba na Yanga ambao wanaendelea na mvutano huo, huyu anashinda leo, huyu anashindwa kesho, huyu anaongoza ligi, huyu anaongoza kombe la Afrika.
Tavutana.
Sasa mashabiki wale wakasema haya, sasa pamoja na hayo, sisi mashabiki kama sehemu ya kwenda kuenzi lugha ya Kiswahili na kama sehemu ya kuonyesha mapenzi yetu kwa taifa letu na uzalendo wetu kwenye lugha ya Kiswahili, tunataka tushindane kwenye kilomita 10. Kwa hivyo nitoe wito na tunaendelea kufanya mawasiliano na viongozi wa timu hizi mbili ili basi jambo hilo la ushindani huo wa mashabiki wa Simba na Yanga kwenye kilomita 10 uweze kufanyika. Kwenye kilomita 5 zipo za kawaida, lakini tuna kilomita 5 ya VIP. Kilomita 5 ya VIP, hii ni mahususi kwa viongozi wakuu, watu mashuhuri ambao watakuwa na barabara yao special, watakuwa na ulinzi special. Tunasema hivi kwa sababu hata kwenye issue hizi za utafutaji masoko kuna kitu wanasema market segmentation, kwamba unatawanya fursa kulingana na uhitaji wa wanunuzi au wahitaji. Sasa tumeona tuwe na sehemu hii ili tuweze kupata washiriki wale ambao wako kwenye kundi hilo. Kwenye kilomita 2.5 tumekuja na programu mpya. Hatutaki watu wakimbie tu na hatutaki watoto wawe wanakimbia tu. Tunataka watoto wakimbie lakini wakiwa na malengo. Kwa hiyo tuna programu ya miaka 10 ambayo tunasema kufikia mwaka 2033 tunataka watoto ambao watakuwa wameshiriki kwenye marathon hii sasa waweze kwenda Olimpiki. Kwa hiyo tunazikaribisha sasa zile shule ambazo zina watoto ambao wana vipaji waweze kushiriki kwenye marathon hii, ili kwa kushiriki huko tuweze kuandaa na kutambua vipaji vyao, na tutatunza taarifa za shule pamoja na mdhamini, ili sasa watoto wale wanapofikia hatua ya kwenda Olimpiki tuwapeleke watoto ambao tuna taarifa na chimbuko lao limejieleza pasi na shaka.
Okay.
Na baada ya hapo usiku tutakuwa na mashindano. Usiku tunakuwa na mashindano, tunasema ni mashindano ya mlimbwende. Mlimbwende wa Kiswahili.
Okay.
Ni kwamba baada ya kupata washindi kwenye marathon, usiku tunapata mrembo ambaye atakuwa anatumika kutangaza lugha ya Kiswahili. Na kama umeona pia wizara imekuwa na mchakato wa kuwa na vazi la taifa. Tutatumia na tunawaomba watu jiandae kwa hilo, tutatumia fursa hiyo kwa wale warembo kufanya designing na kuandaa mavazi ambayo yanaweza kushabihisha au kuonyesha nadharia au ule uhalisia au mfano wa vazi la taifa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kutokana na rutini yote ambayo umenielezea, na imani kabisa kutakuwa na gharama ndogo ambazo mtu anatakiwa labda achangie pengine ili aweze kushiriki kwenye marathon, au nyinyi mmewekaje kwamba kwa sababu itakuwa tunaelekea siku ya Kiswahili duniani, labda basi iwe ni free, inakuwaje?
Kutakuwa na gharama kwa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Mkimbiaji atatakiwa kuchangia shilingi 30,000. Lakini kwa kilomita 20 zile za watoto ambaye tunasema ni mtoto wa miaka 6 hadi 12 atachangia shilingi 20,000. Na kwa kilomita 5 VIP atatakiwa kuchangia shilingi 100,000. Na usiku bei za kuingia sasa kwenye shindano hilo la mlimbwende tutaliweka kwenye utaratibu na tutawatangazia.
Na nitoe wito na kuwaomba washiriki kwamba nafasi, kwa sababu ndio tunaanza, nafasi tulizo nazo ni chache. Kwa hiyo tunawaomba wawahi mapema kulipia, wawahi mapema kujiandikisha ili basi waweze kuwa ndani ya nafasi hizo. Lakini pia tunafanya mazungumzo na Bodi ya Utalii Tanzania kwamba wale washiriki wanaotoka nje na ndani ya nchi ambao baada ya kushiriki kwenye marathoni hizi watapenda kuenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii waweze kupata discount, waweze kupata punguzo kama sehemu ya kuhamasisha sasa ushiriki na ukuaji wa utalii. Lakini pia tunaendelea kufanya mazungumzo na wenzetu wa TRC ili basi kwa wale ambao watapenda kutumia mabehewa, basi klabu, Rana Club moja wanaweza wakanunua behewa lao wakaja na shangwe zikaanzia kwenye behewa kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha.
Kwa baadhi ya marathon ambazo nimejaribu kufanya interview na watu wake wahusika, wananiambia kwenye viwango vya fedha ambazo watu wanatoa barabarani, wengine wanaweza kapewa maji, labda wanaweza kapewa soda kwa ajili, unajua emergency waga zinatokea, mtu anakimbia pengine. Kwa hii Swahili Marathon inakuwaje? Au pengine kwa ajili ya 30 ambayo mtu anaitoa, kuna chochote anaweza kapata, au medali au maji au soda? Kwa sababu mtu anaweza kana anajiuliza anatoa 30 na
Kwa ajili ya na 30,000 anayotoa ni anachangia, kwa sababu haitoshi gharama ya kuendesha shughuli hiyo. Anachangia t-shirt nzuri sana na medali nzuri sana itakayokuwa ina brandi lugha yetu yenyewe pamoja na taifa letu. Na wakati ukifika pia tutaizindua rasmi medali yetu ambayo tutaitumia njiani. Kwa kawaida hivyo ni vitu ambavyo vipo, sema ni obvious. Kuna kuwepo na maji, kuna kuwepo na matunda, lakini kwa VIP kutakuwa na maji ya shawa. Lakini zaidi pia kutakuwa na madaktari na manesi na kutakuwa pia na ambulance kwenye maeneo ruti zote kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wataonekana wana changamoto za hapa na pale.
Okay.
Ndio.
Ningependa labda serikali ichangie kwa namna gani kwenye hili?
Aha. Sisi hiki tunachokifanya tunashirikiana na serikali.
Okay.
Baraza la Kiswahili Tanzania na Africa Sport Agency ambayo ndo mimi ninatoka, tunashirikiana kuandaa marathon hii.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya serikali. Hapa ni kama vile wanasema PPP, ushirikiano kati ya serikali na taasisi binafsi katika kuandaa marathon hii.
Okay.
Yeah.
Rai yako kwa wananchi ni ipi?
Kwanza tutatoa namba ya lipa pesa ambayo watu watatumia kusajili. Kwa hiyo niwaombe kwa washiriki wote wanaotaka kushiriki kwenye marathon ya Swahili Marathon wanaingia kwenye menu ya lipa namba ambayo inasomeka 59 35 033, na baada ya kufanya muamala kulingana na mbio ambayo anataka kushiriki, basi atatuma meseji hiyo kwenye namba 0658 552565. Nirudie kwamba kwa mshiriki yeyote anayependa kushiriki kwenye Swahili Marathon ataingia kwenye menu ya Tigo Pesa, ataenda lipa namba, atalipa kwa namba 59 35 033 na atatuma ujumbe wake wa taarifa hizo za malipo pamoja na vile anavyo zile taarifa za vitu, t-shirt size, na kwenye namba 0658 552565. La pili ni waombe wadau na Watanzania kwa ujumla. Hatuna lugha nyingine ndani ya bara ya Afrika ambayo imepata nafasi na heshima hii tulionayo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi, tuionyeshe dunia na tuiambie dunia kwamba hapa ndipo chimbuko la Kiswahili lilipotokea. Lakini pia niwaombe wadau mbalimbali watuunge mkono. Kuendesha na kuandaa marathoni ni gharama, sio jambo jepesi. Kwa wale ambao tumewaomba na wale wengine watakaopata taarifa hizi na ambao wangependa kutangaza biashara zao kwa kutumia nafasi hii, basi watuunge mkono, waje tushirikiane, Watangaze biashara zao, lakini pia na sisi tupate chochote kwa ajili ya kuandaa marathoni hii ya kidunia ambayo haijawahi kutokea Afrika. Na niseme kwamba sasa ndio tunaanza na hatuna muda mwingine, na kama hatutachukua hatua za kuitangaza lugha yetu sisi wenyewe, basi tutakuwa tumekosea sana. Rais wa pili nafikiri wa Msumbiji mwaka 2002 kama sikosei, ni moja kati ya viongozi ambao walitoa hotuba kwa Kiswahili katika mkutano wa AU. Tumeona saizi East Africa wameingiza kwenye mchakato kwamba iwe sehemu ya lugha ya mawasiliano ndani ya Afrika Mashariki. Tumeona SADC wamefanya hivyo, tumeona AU wamefanya hivyo. Kwa hiyo tunawaomba hawa wote ambao wanaunga mkono lugha hii ya Kiswahili, nchi zote, mataifa haya yote, basi tushirikiane kwa pamoja, waje tuionyeshe dunia kwamba Kiswahili ndiyo lugha yetu Afrika. Kiswahili sasa tunakwenda kukitumia kama sehemu ya bidhaa mpya katika bara la Afrika, na kama ambavyo Kiswahili ilitusaidia kujikomboa kutoka kwenye ukoloni, sasa Kiswahili kinakwenda kutusaidia kukomboa uchumi wa kila mmoja na wa mataifa yetu. Na hivi ni sehemu mojawapo kati ya nyingi ambazo Baraza la Kiswahili wanatumia katika kubidhaisha Kiswahili.
Asante sana.
Asante.